Vanessa Mdee mapenzi yake na ROTIMI yanazidi kuwa na impact kwenye career yake. Sasa tulizungumza hapa kuna siku tukasema kwamba tangia tumejua kwamba Vanessa ana mahusiano na huyu Mmarekani ambaye ana asili ya nchini Nigeria, ROTIMI, tukasema kwamba kuna vingi ambavyo vitafunguka kwenye muziki lakini kwenye maisha yake binafsi. Na kwa kile kinachoonekana sasa hivi V-Money kahamia Marekani kabisa. Anakaa kwa ROTIMI, yani hataki kabisa kurudi Tanzania au vipi? And by the way, mpenzi wake ROTIMI baada ya kumaliza kwenye Power, unafahamu Power itaendelea tena mwakani mwezi January tarehe 5 hivi ndio mwendelezo wake utatoka. Sasa jamaa amepata shavu tena la kushiriki kwenye movie ya Coming to America, movie ambayo hata Idris Sultani alipata shavu na akafanyiwa audition ama usaili, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kufanikiwa kupita. Kwa hivyo kama angeweza kupita na Idris naye tungeweza kumuona kwenye movie hii. Sasa ROTIMI ameweza kupata shavu pia la kushiriki kwenye Coming to America, na nimependa jamaa anachokifanya kwenye kazi zake sasa hivi, anakwenda na Vanessa Mdee. Wameposti picha wote wakiwa maeneo ya location, na hii movie imeshutiwa kwenye studio za Tyler Perry, studio ambazo zimezinduliwa hivi karibuni. Bonge moja ya studio. Tulizungumza hapa ukubwa wake na the way ambavyo ilizungumza sana duniani, kwa sababu huyo ndo mtu wa kwanza mweusi kuweza kumiliki studio kubwa, namzungumzia Tyler Perry. So hata movie hii ya Coming to America inafanyikia kwenye studio hizi za Tyler Perry. So Vanessa naye ameweza kupata nafasi ya kutembelea studio hizi na akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha alafu location inaonyesha Tyler Perry Studios, ila hajaweka caption yoyote. Alafu mpenzi wake ROTIMI naye akaja kuposti picha alafu naye ameandika location ni Tyler Perry Studios. Lakini kuna hii picha ya pili ambapo ndo amekuja kuweka hapa hashtag Coming to America, kwa maana kwamba walikuwa wanaishuti movie hii. So Vanessa anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kutembelea studio za Tyler Perry.
Mnyama Tyler Perry. Huyu jamaa bwana, mimi ni miongoni mwa watu ambao nawafuatilia sana kwa sababu historia yake inasisimua. Ameanzia maisha kwenye maskini kabisa, lakini right now anamiliki studio kubwa Marekani. Wanasema Vanessa si mwenzetu. Kuna msemo unasema kwamba mtu fulani bwana sio mwenzetu kwa sababu ya labda hatua ambazo amepiga kwa sasa hivi, yeah. Kwa sababu ukizungumzia filamu ambayo anacheza ROTIMI, Coming to America, si ndio? Ni filamu kubwa sana ambayo iliuza duniani miaka ya nyuma. So kwa kipindi hiki ambapo inachezwa pale, unaona kabisa imekuwa na nguvu kubwa mtandaoni, mastaa wengi wamekuwa wakiizungumza. Kwa Vanessa kufika pale kumsindikiza mpenzi wake location kwake inamuongezea kitu. Kuna mastaa wengi wanafika pale kutembelea, so huwezi kujua Vanessa, unajua alivyo, ni msanii wa kuimba, presenter, lakini naamini kabisa kama utampa hata sini ya kucheza katika filamu hawezi kushindwa.
Alishawahi kuigiza kwenye series inaitwa Sugar. Yes, alishawahi kutokea kwenye Sugar Vanessa Mdee. Kwa hivyo ana experience ya uigizaji.
Unaona kabisa kama tayari alishagusagusa kwenye masuala ya uigizaji kwenye Sugar hiyo. So ni wazi hatuwezi kujua, inaweza ikawa sio Coming to America, lakini filamu nyingine au ikatokea tamthilia yote inamhitaji labda mshiriki mwenye muonekano kama Vanessa, umbo kama kipotabo kama Vanessa, mwenye muonekano ule anaweza akapata mchongo kupitia ROTIMI. So Chris amesema hapa kupitia mahusiano haya ya Vanessa na ROTIMI kuna kuongezeana kitu kati ya wote wawili. Vanessa akaongeza kitu, lakini pia ROTIMI akaongeza kitu. So kwa Vanessa, kwa mishe kama hizi nilisema hapa, sidhani kama anaweza kuja Bongo kesho ama kesho kutwa. Nahisi kuna mengi ambayo pengine atafanya sana huko. Na mimi ningependa kumuona kwenye filamu kubwa duniani. Jamaa mshike mkono, msogeze msogeze, tumuone kwenye vile vijifilamu filamu ambavyo wanacheza kina Arnold vile. Yeah.
Sawa, sasa umezungumza vizuri sana na unafahamu kwamba wakiwa huko malocation, kama unafahamu hii movie imekutanisha mastaa wengi sana. Kwa hivyo wanapata hata ule muda wa kubadilishana mawazo, kuzungumza, kufahamiana na vitu vingine kama hivyo. So ROTIMI ni kama anazidi kumtambulisha Vanessa Mdee kwa mastaa wengine wakubwa sana nchini Marekani. Kwa hivyo hii ni faida ya moja kwa moja. Mapenzi lakini mwisho wa siku yana faida yake kwenye upande mwingine wa kibiashara. And by the way, wameweka picha kwenye Insta story na huyu ni Vanessa ameweka hapa, ikiwa anaonyesha kama wanabusiana hivi na mpenzi wake ROTIMI. Umeona hilo pose? Yes, jamaa kainama nini alafu Vanessa kama kaegemea, busu lilikuwa linaelekea kupigwa hapa, umeona. Kwa hivyo unaweza kaona kwamba mahaba yamekolea, na naweza kusema huyu ndo mwanaume wa kwanza ambaye Vanessa ana share zile moments za kimapenzi mapenzi, anaweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram. Utafahamu kwenye mahusiano ambayo wengi tulikuwa tunafahamu ni ya Jux peke yake, mengine labda ya chini chini hatukuweza kuyafahamu. Walikuwa hawawezi kupostiana like unajua zile vurugu kama hizi za social media. Yes, kama anachokifanya Jux kwa Naika hakuwa anafanya mwanzo kipindi kwa na Vanessa, unaelewa. So pengine sasa hivi anaona kila mtu kapata nafasi yake sahihi. Jux yupo katika upande sahihi, the same as Vanessa Mdee yupo katika upande sahihi, na ndio maana kila mtu sasa hivi anaposti anachojisikia social media. Vanessa siku ile ameweka picha yuko na Rotimi, wana smoke, wanavuta zile shisha. Jux unaelewa bala lake social media akiwa na huyo mpenzi wake Naika, mara sijui aende mbuga gani, wakapiga picha zingine za ajabu ajabu nini, wanaposti mapenzi tu, unaelewa. So hata Vanessa amekuwa yuko comfortable, anajiachia sana kwa Rotimi, na kwa kweli kama ulivyosema, sitegemei kumuona Vanessa akirejea Tanzania hivi karibuni. Juzi by the way waliweka video ambayo inaonyesha wakiwa wameenda kufanya shopping ya vitu vya nyumbani, na Rotimi akawa ameshare ile video na nini, afu yuko na Vanessa wanazinguana. So unaelewa kwamba V amekuwa sasa hivi ni mother house ama mama wa mjengo, unaelewa mjengo wa Rotimi, V ndo ana utawala sasa hivi. Na ufahamu kwamba Rotimi amenunua nyumba hana muda mrefu sana, ni miezi michache tu imepita, unaelewa. Kwa hivyo inawezekana pengine Vanessa ndo akawa girlfriend wa kwanza kukaa kwenye huo mjengo. So unaweza ukaelewa pengine ni swala tu la dada yetu kutuwakilisha vyema. Tusishangae siku moja bwana Rotimi akaamua tu kuvunja goti mazima.
Yeah, ni kitu kizuri. Umegusia pointi moja konki sana hapo kwamba Vanessa zamani hakuwa mtu wa kuposti moment kama hizi kwenye mitandao ya kijamii, hakuwa sana. Na unajua kuna siku nilikuwa namsikia Jux alivyokuwa anazungumza kama vile alikuwa anaonyesha kwamba Vanessa hakuwa anapenda sana kuposti mapenzi yao mitandaoni, hakuwa mtu wa hivyo. Lakini sasa hivi unajiuliza ni yule ambaye alikuwa zamani hapendi, sasa hivi amekuwa yani anajiachia sana nini. So usikute labda amehisi hapa ndio mahala salama ambapo mimi nilikuwa napahitaji muda mrefu nimepata. Inawezekana kabisa, kwa sababu kweli tunaona, unajua mpaka mtu anaamua kuposti, anamposti mpenzi wake kila sehemu, amekuwa na share na watu wake mtandaoni waweze kuona. Unaona picha kabisa kwamba ni mtu ambaye ameridhika na mahusiano yake na anafurahia kutoka moyoni. So hii inatia afya katika mahusiano yake. Na kweli kuja huku Bongo kesho kesho kutwa sidhani. Na mimi unajua ambacho nakuwa na imani kwa Vanessa ni kwamba Vanessa ni mtu ambaye kwanza ni mcheshi, alafu haogopi mtu. Anapokuwa na shida na kitu waga haogopi kumfuata mtu na kuzungumza naye. So naamini nafasi hii ataitumia kwanza yeye mwenyewe kuishi na mpenzi wake vizuri, lakini pia kwa upande wa pili wa kazi naamini kabisa yani kuna vitu vingi ambavyo kwa Vanessa tutaviona kwa mwakani hapo. Mwaka huu unaisha, kuanzia mwakani na kuendelea kuna vitu vikubwa ambavyo naamini kwa Vanessa Mdee. Mimi na mashabiki wengine wote ambao pengine wanapenda kumwona Vanessa akifika mbali, tutaona vitu vingi sana kupitia ile kujituma kwake, kujiongeza yani.
Leo tumezungumza hapa kwamba Vanessa anakuwa Mtanzania wa kwanza kutembelea studio hizi kubwa ambazo zinaheshimika sana, zinazomilikiwa na mtu mweusi Tyler Perry. Umeelewa, Tyler Perry Studios. Lakini tufahamu kwamba Rotimi vile vile ni mwanamuziki. Na ana wimbo wake unaitwa Love Ride, kitu kama hicho. Amefanya remix hivi karibuni na Akon, unafanya vizuri sana. So wamekutana wanamuziki wawili. Achana tu na swala la Vanessa kufanya collab na Rotimi, kuna uwanja mwingine wa marafiki zake Rotimi, 50 Cent, akina Snoop Dogg na mastaa wengine wengi sana ambao wanafahamiana na Rotimi. V ina maana sasa hivi akiwahitaji kwa swala la collab kunakuwa kuna uwepesi fulani hivi, tofauti na zamani ambapo wasanii wa Marekani walikuwa wanawakazia wasanii wa Afrika. Kutokana uwe na manager sijui na nini, connection nyingi sana, lakini kulikuwa kuna uzibezibe fulani hivi. Lakini sasa hivi inaweza kuwa ni rahisi kutokana na kwamba ushikaji wa Rotimi na hao watu wakubwa unaweza kuwa wanamsaidia Vanessa Mdee kwa namna moja ama nyingine. So naweza kusema siku ile tulimtabiria makubwa sana, na sitashangaa mwaka ujao Vanessa akiwa anapiga hatua nyingine mbele zaidi kwenye swala la muziki, whether kufanya kazi na wasanii wakubwa, lakini tuzo vile vile na appearance. Ama nikisema appearance namaanisha kuonekana kwenye matukio makubwa na ya muhimu zaidi, kwa sababu sasa hivi Rotimi hawezi kwenda sehemu yoyote ile. Kwa wenzetu ni kama utamaduni fulani ambao wana feel proud. Unaenda sehemu kwenye tukio kubwa, unaenda na mpenzi wako, unaelewa. So hata kipindi kile ambapo Tyler Perry anazindua zile studio, kama ingelikuwa official Rotimi yuko na Vanessa, Wangeenda wote, unaona. So Vanessa hakwenda tu kwenye matukio kama haya, inazidi kumfanya aweze kupata connection, na unafahamu kwenye dunia sasa hivi kama una connection basi vitu vingi vinakuwa vinafeli.
Yeah, bila connection huwezi kuona vitu. Watu wanaikimbilia connection kupata vitu kuviona, au sio ndugu yangu? Na mimi ningeomba kitu kimoja, Vanessa akija Bongo, ningeomba aje na ngoma kama 10 ambazo zina collab na wasanii wa mbele, kama 10 hivi ambazo ni collab na wasanii wa mbele.
Yuko smart sana, naamini ataweza kuitumia hii fursa vizuri, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.